Jubilei ya mwaka 2025. Jubilei ya miaka 2025. Mahujaji wa matumaini miaka 2025, tuitikie namna hiyo, miaka 2025. Jubilei ya miaka 2025. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka mpya wa 2025. Na sisi kama kanisa, kama parokia yetu ya Bikira Maria Fatima, parokia ya Usokami, tumekutanika hapa leo Kigangoni Mawambala kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya mwaka mpya wa 2025. Lakini pili, tumekutanika hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya shemasi wetu Wilfred Msungu, kigango cha Mawambala, parokia ya Usokami. Naomba asimame muone na mpigie makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo tupo pia kwa ajili yake kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo kubwa kabisa. Lakini tatu na mwisho, tupo hapa kwa ajili ya kuungana na wenzetu duniani kote, kwa namna pekee wana jimbo Katoliki la Mafinga kuzindua jubilei hii ya mwaka mtakatifu kiparokia. Tumezindua hapa na tunaendelea namna hiyo kuendelea kutafakari na kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya miaka 2025 ya uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwetu na kuwa sehemu ya maisha yetu. Ndugu zangu, tunaadhimisha sadaka hii ya misa takatifu leo kwa heshima ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Ndiye tunayemwadhimisha leo kwa namna pekee. Ndanimo kunakuwa na hayo mambo matatu ambayo nimekwisha kuyasema. Na hivi hata masomo yetu yanagusa kwa ukaribu kabisa habari za Bikira Maria. Tumesikia katika somo lile la kwanza kitabu kile cha Hesabu, lakini pia somo la pili waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia, na somo la tatu Injili takatifu, Injili ya Luka ile sura ya pili aya 16 hadi 21. Masomo haya yote matatu yanagusa habari njema ya ujio wa Masia duniani, yaani kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo anayekuwa sehemu ya maisha ya wanadamu, na ndio ile jina tunaloita Imanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Wapendwa ndugu zangu, hebu tuangazie kidogo macho yetu kwenye Injili takatifu ya leo. Tunaambiwa kwamba wachungaji walienda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala porini. Wachungaji waliondoka kwa haraka, manake walitembea, walikimbia mbio mbio kwenda mahali ambapo Yesu Kristo amezaliwa, na wakamkuta huko Yosefu pamoja na Bikira Maria na mtoto mchanga amelala katika hori la kulia wanyama, ng'ombe na wengineo. Wenzetu hawa tunaambiwa walienda, walifanya hija ya kutembea tena kwa haraka haraka kwenda kupeleka habari njema, kuwajulia hali hawa wazazi wetu Yusufu na Bikira Maria, kwenda kutoa pongezi kwa Bikira Maria, lakini pia kwenda kumsujudia huyu Masia aliyozaliwa. Na hawakuishia tu kusujudia, kushangaa na kuangalia kilichotokea, walitoa zawadi. Tunaambiwa ubani, uvumba na nini jamani? Na maneno. Hawakwenda mikono mitupu, walienda kwenye hija yao wanatembea wakiwa wamebeba chochote kitu kwenye mikono yao. Tunapoenda kutokea kwa wenzetu, tusitokee mikono mitupu. Wameenda na chochote mkononi. Roho ya ukarimu, roho ya upendo walikuwa nao hao wenzetu wachungaji. Na tukumbuke kwamba wachungaji ambao wanatajwa katika maandiko matakatifu si wachungaji kwa maana ya mapadre, si wachungaji kwa maana ya makatekista, si wachungaji kwa maana ya wachungaji wengine tulionao katika madhehebu mengine. Hawa ni wachungaji wa mifugo, wale wanaohakikisha mifugo imekula, iko salama, inaendeleaje na nini. Hawa ndio waliokuwa wa kwanza kupeleka zawadi.
Waliokuwa wa kwanza kuonesha roho ya ukarimu kwa mtoto Yesu. Wale waliojiita manabii, waliojiita ni watu wa Mungu, walirudi nyuma kabisa. Lakini watu ambao hawasali sana, lakini ndio wamekuwa wa kwanza kuguswa na lile ambalo limetokea kwenye hori la kulishia wanyama. Wamechukua zawadi zao, wameenda kumsalimu mtoto Yesu, kuwasalimu wazazi wenzao na kusema hongereni kwa kutuletea mkombozi duniani. Ndugu zangu, hawa wenzetu wa wachungaji walifanya hija ya matumaini. Walikuwa katika hija yao. Hija ni kutembea kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwenda upande mwingine kwa lengo maalum. Lengo maalum kabisa zuri. Hiyo ni hija. Ndio maana tumefanya tu walau kwa uwakilishi pale nje, kutoka pale kwenye kituo cha kwanza tumetembea kuja mlangoni. Hiyo ilikuwa ni hija, kufungua mlango hija, kutembea kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine, kupeleka habari njema. Na Baba Mtakatifu wetu, ndugu zangu, anatuambia tutembee kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, tupeleke habari njema ya matumaini. Ndio tunaita mahujaji wa matumaini, watembeaji wa matumaini. Tutembee kwa matumaini, tupeleke habari njema ya matumaini kwa wengine. Wachungaji hawa wamefanya hicho kitu. Na leo tumezindua hija yetu hii, tumezindua mwaka mtakatifu leo. Tunatakiwa tutembee, tutoke upande mmoja twende sehemu nyingine, tukawaone wagonjwa, tukawaone wahitaji, tukawaone watu wenye shida, wenye mahangaiko mbalimbali, tupeleke vitu vyetu kule, tukawasalimie, tukawape salamu za upendo, tukawape salamu za furaha, tupeleke pia salamu ya matumaini kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumesafiri hata sisi leo, tumetoka sehemu mbalimbali, vigango mbalimbali, tumekuja tuungane na pamoja hapa, tumetembea, tumefanya hija. Baadaye tutakuwa na zoezi kidogo la kumpongeza shemasi wetu. Tumekuja kumuona shemasi wetu, tumekuja kumpongeza shemasi wetu. Tutakuwa na hija ya kutembea kwenda kwake, tukampe mkono wa pongezi, mkono wa hongera, kwamba hongera, umetuheshimisha sisi wana kigango cha Mawambala, umetuheshimisha sisi wanaparokia hii ya Usokani, umetuheshimisha sisi wazazi tuliopo hapa Mawambala. Basi baadaye tutakuwa na zoezi hilo, tutembee, tufanye hija kidogo, tukamsalimie mwenzetu kwa mkono ule wenye kitu chochote mkononi, kwa maana ya zawadi kwa mwenzetu huyu, kama waliofanya wachungaji kupeleka zawadi, uvumba, ubani na manemane kwa mtoto Yesu. Ndugu zangu, hiyo habari ikawe ni njema kwa kila mmoja wetu, isiishie tu leo kumpongeza shemasi, kuwapongeza na wengine, isiishie tu leo. Tuendelee kupongezana, tuendelee kufanya hizo hija za matumaini kwenda kwa Mungu kupitia pia maisha ya wenzetu. Tunao watu wengi sana huko mitaani kwetu wenye shida ambao wanahitaji kwa namna pekee sauti ya matumaini kutoka kwetu. Tunaalikwa mimi na wewe leo tukafanyike chombo cha matumaini, sauti ya matumaini kwa watu wanaohitaji matumaini. Kuna watu wamekosa matumaini huko mitaani, wamejikatia tamaa, na pengine wanamuomba Mungu awachukue mapema, kwamba Mungu, naomba nife mapema, nimechoka kuishi. Hawa watu wanahitaji sauti ya matumaini kutoka kwetu, sauti ya faraja kutoka kwetu. Na leo ndio tumezindua namna hii rasmi hiyo sauti. Basi kila mmoja wetu akashughulike, kila mmoja wetu, niwe mimi awe nani, yeyote yule, akashughulike kuhakikisha anaenda kuwa sauti ya matumaini kwa watu ambao wamekosa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kufanyika sauti ya matumaini, ndugu zangu, kuna madai yake. Kuna baadhi ya vitu lazima tuache pembeni, tuviache pembeni, ili sauti ya matumaini ikawe na maana, ikawe na matunda mazuri. Lazima baadhi ya vitu vikae pembeni. Kwa mfano, chuki. Chuki inaenda kuharibu sauti ya matumaini. Lazima tuache pembeni chuki. Fikiri watu tumegombana, tuna chuki zetu za miaka mingi, tunaishi kwa kulipana tu visasi namna hiyo. Lini itakuwa sauti ya matumaini kwa watu hawa wanaogombana kila siku? Chuki itakiwa ikae pembeni. Jambo lingine itakiwa ikae pembeni ni wivu. Wivu na wenyewe utakiwa ukae pembeni, ndugu zangu. Unapoona mwenzako amefanya jambo fulani zuri, mpongeze.
Usimuonee wivu na kumpiga vijembe. Mtu huyu hata akiugua hatuwezi hata kwenda kumsalimia kwa sababu ya wivu. Akipata shida ndio kwanza tunasema akome. Sasa lugha za aina hii ndugu zangu tuziache zipite na mwaka wa 2024. Mwaka huu mpya, mwaka mtakatifu, mambo haya yasitokee kwetu. Wivu ndugu zangu hauhitajiki. Labda ule wivu mwingine mzuri, wivu wa maendeleo. Kama mwenzangu amejenga na mimi nijenge nyumba. Mwenzangu amefanya hiki na mimi nifanye hiki kizuri. Huo ni wivu mzuri wa maendeleo. Lakini wivu mwingine tulionao huu unatupa hasara na mwisho wa siku unatuweka mbali kabisa na ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu, kitu kingine ambacho tunataka tukiweke pembeni ili sauti ya matumaini ipenye vizuri, tuache yale malumbano yasiyokuwa ya lazima. Nakuta huyu na huyu wanagombana, baba na mama nyumbani wanagombana kila kukicha, viongozi kwa viongozi wanagombana, wachungaji kwa wachungaji wamenuniana, sijui nani na nani wamenuniana. Sasa mambo kama haya tunaenda kufifisha ile sauti ya matumaini ambayo itakiwa ipenye kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja amuone mwenzake ni faraja yake. Nikikaa na huyu ni faraja yangu, nikikaa na huyu ni faraja yangu. Kila mmoja tuonane kwa mtindo huo. Baba Mtakatifu ameyasema haya akitaka dunia nzima ielewe hili. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho tunataka tukiweke pembeni, maisha ya mazoea. Tusiendeshe maisha kwa kuzoea kwamba twasobie, huwa tunafanya hivi. Twende kwa mabadiliko. Huu ni mwaka mpya. Tusiishi kwa mambo yale yaliyozoea mwaka juzi, mwaka gani. Leo ni mambo mengine. Ili sauti ya matumaini ifanye kazi vizuri, tunatakiwa tuache pembeni mazoea yasiyokuwa la lazima. Wakati mwingine namwambia Bwana, basi kiti kikae hapa. Sema tumezoea huwa kinakaaga hapa. Sasa kwani kikaa hapa kuna shida gani? Tumezoea huwa kinakaa huku. Tumezoea mlango huwa unafungukia huku, tunaweka jiwe hapa. Sasa basi tutoe jiwe tuweke hiki. Tumezoea tunaweka jiwe. Sasa mambo kama haya jamani, hayatusaidii sana. Tukubali kubadilika. Vitu vingine vizuri tuvichukue. Mazoea haya ambayo wakati mwingine yanaturudisha nyuma kabisa na maendeleo, tuyaache pembeni ili sauti ya matumaini iweze kupita na kufanya kazi vizuri. Kitu kingine ndugu zangu ambacho tunahitaji tukifanye ili kupisha sauti ya matumaini ifanye kazi vizuri, tunahitaji kupendana na kuheshimiana na kuheshimu utu wa kila mmoja wetu. Tupendane, tuheshimiane. Yaani ndugu zangu, umati huu tulivyokaa namna hii, alafu inatokea hatupendani, hatujaliani, tunapigana vijembe vya hapa na pale, tutakuwa tumeanza mwaka vibaya. Mwaka mtakatifu unatutaka tuache haya mambo yakae pembeni, tukaribishe upendo. Unatutaka mwaka huu ndugu zangu tukanukie harufu nzuri ya upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Hiyo mko vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaalikwa ndugu zangu, hebu tukanukie harufu nzuri ya upendo. Ni kweli tunanukia kila mmoja na marashi yake, tunajipulizia kile kile kile, sawa, tunashukuru. Haya ni mambo ya kupita. Kama leo nimepulizia perfume fulani, sawa, itaisha baadaye. Lakini takiwa tujipulizie harufu nyingine nzuri ya upendo inayotuweka tuwe pamoja, kitu kimoja kama familia ya Mungu. Hilo ni hitaji katika kutekeleza hii sauti ya matumaini, ni hitaji la kuishi pamoja kwa upendo. Lakini sio tu kwa upendo, kwa furaha. Furahia maisha, furahia utume. Baba Shemasi, tunakuomba furahia utume wako, furahia maisha yako, tufurahie hali hii tulionayo, furahia. Utafurahi lini? Tunawaambia jana wenzetu kule Usokami kwamba hivi lini tutafurahi? Sababu ni madai ya kuwa sauti ya matumaini, lazima tuwe na furaha. Sasa lini tutafurahi? Muda mwingi tupo na chuki zetu, tupo na hali yetu ya kutokuelewana muda mwingi. Mwaka mzima umeisha huo wa 2024, Watu hawaongei, hawajawahi kucheka pamoja, hawajawahi kufurahi kwa pamoja, hawajawahi kutabasamu pamoja. Na leo tumeingia mwaka mpya, utacheka lini? Utafurahi lini? Na tunaambiwa muda uliotubakia si mwingi. Muda uliotubakia si mwingi, siku ni chache. Hatujui tutakufa lini. Sasa sijawahi kucheka, sijawahi kufurahi, sijawahi kushangilia na wenzangu. Lini utafurahi sasa? Tutafurahi tukiwa kaburini jamani wapendwa? Kwa tunapoingia kaburini kule tunaenda kucheka sasa na wale tutangulia mbele za haki. Akina Sekigodi tunaenda kucheka nao kaburini, sio? Akina Mwakibamba, akina Mwamuhavile, akina Mwasanga, tutacheka nao kaburini eti? Muda uliokubalika ni sasa. Kesho hatujui. Baada ya kutoka hapa sijui kitachofuata ni nini, sielewi. Nina uhakika nilikotoka, nilipo na uhakika, ninakoelekea sijui. Kwamba Mungu amenipangia miaka mingapi ya kuishi sijui. Zimebaki siku mbili, siku tatu, dakika moja, sijajua. Sasa kama sijui ninakoelekea, basi hapa nilipo, hebu nimwambie Mungu asante na nifurahie pia kile nilicho nacho. Ndugu zangu, hayo ni mahitaji ya kuadhimisha jubilei ya mwaka mtakatifu, jubilei ya miaka 2025. Jambo lingine ndugu zangu ambalo ni hitaji katika kuadhimisha mwaka huu ni kumchukulia kila mmoja wetu kuwa ni ndugu. Yaani muone kila unayemuona ndugu yako. Haijalishi ana changamoto gani, haijalishi ana udhaifu wa aina gani, wewe mchukulie tu kwamba huyu ni ndugu yangu. Awe ni mtoto ni ndugu yangu, awe si bibi ni ndugu yangu, awe ni babu ni ndugu yangu, awe ni katekista ndugu yangu, awe ni padre ndugu yangu, awe ni mtawa ndugu, yeyote naye ni ndugu yangu, bila kujali changamoto hizo nazo, sababu hatujui huyu ambaye leo pengine namchukia, huyu ambaye leo namuona hafai, huyu ambaye leo namuona kama ana changamoto zake, huyu ambaye namuona pengine sijui ikoje ikoje, huwezi kujua atakusaidia lini katika changamoto za kwako. Yaani siwezi kujua mimi atanisaidia nani katika changamoto za kwangu za baadaye, sijui. Nasaidiwa na katekista, nasaidiwa na mtoto, nasaidiwa na padre, nasaidiwa na frateli, na shemasi, na mtawa, na nani, mwimbaji, nani atakayenisaidia sijui. Na kama sijui, napasika, nalazimika nimchukulie kila mmoja wetu kwamba ni ndugu yangu. Sisi sote ni ndugu, sisi sote ni ndugu. Naomba tuongee wote vizuri kabisa, tuongee vizuri kwa hakika. Sisi sote ni ndugu. Sisi sote ni ndugu. Nihitaji ndugu zangu hilo nataka kuadhimisha mwaka mtakatifu huu ambao tumeuzindua leo. Tuwe ndugu. Muone kiongozi wako mwenzako ni ndugu. Wakati mwingine nakuta viongozi wanalalamika wenyewe kwa wenyewe. Yaani kiongozi analalamikia kiongozi mwenzake, huyu mbona hivi, anajidai, yuko hivi, anajipendekeza, yuko hivi. Yaani wanalalamika. Yaani ni timu ya viongozi wanaolalamika. Hawakutani kwenye undugu. Hawakutani wakaongea lugha moja. Wanatengeneza vikundi vikundi vya kumsema kiongozi mwenzao hivi, kumsema nani, kumsema nani. Ndugu zangu, hilo tunataka tuweke pembeni. Nataka kuadhimisha vema mwaka huu wa Bwana, mwaka mtakatifu, tukapendane, tukajione sisi sote ni ndugu, ni watoto wa baba mmoja, yaani baba yetu wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, jambo la mwisho ambalo ni hitaji katika kuadhimisha mwaka mtakatifu ni utii. Bikira Maria alikuwa mtii kwa Mungu. Alikuwa mtii kwenye sauti iliyoletwa na malaika Gabrieli kwamba wewe mama utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanaume na utamwita jina lake Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Bikira Maria akashangaa kidogo, akasema itawezekanaje mambo haya? Mimi sijawa katika mahusiano na mume, itakuwaje? Akasema hayo yote yatafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bikira Maria anasema ndiyo, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ndugu zangu, mwaka mtakatifu unatudai tukawe watu wa ndio zenye maana, watu watiifu kwenye mambo ya msingi.
Bikira Maria asingesema ndio kwenye hiyo habari njema iliyoletwa na malaika, leo hii tusingezungumza habari ya Noeli, tungezungumza habari nyingine tofauti na hii. Furaha hii tulionayo ni kwa sababu ya ndio ya Bikira Maria, huyu ambaye tunamwadhimisha leo, Bikira Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Ni mama aliyesema ndio kwa Mungu, na ndio yake imeleta matunda mazuri duniani. Ndugu zangu, tujaribu kujiuliza hata sisi tuna ndio nyingi tunazitamka sana. Ndio ziko nyingi sana tunazitamka. Tuangalie hizo ndio tunazozitamka zimeleta matunda gani? Mwaka uliopita tumetamka ndio mara ngapi? Na hizo ndio tulizotamka zimeleta matunda yepi? Zimezaa matunda gani? Lakini wakati mwingine tunachanganya. Pale penye ndio tunasema hapana, pale penye hapana tunasema ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, maandiko matakatifu yanatuambia tuwe na ukweli. Penye ukweli tuseme ndio, penye ndio tuseme ndio, penye hapana tuseme hapana. Lakini tulio wengi tunaenda tofauti. Mahali ambapo nataka niseme hapana kwa nguvu, ndio nasema ndio kwa nguvu. Mahali ambapo nataka niseme ndio kwa nguvu, nasema hapana. Penye hapana nasema ndio. Ndio maana tufanikiwi, ndio maana tunaenda kuchanganya namna hiyo, hatufikii malengo yetu. Wapendwa, tumuombe Mungu atusaidie sana. Tunapozindua mwaka huu mtakatifu namna hiyo, tukaseme ndio mahali ambapo kweli panatakiwa, na penye hapana mahali ambapo kweli panatakiwa hapana, ili mwisho ya yote tufike mahali tuseme tumefanya jambo hili. Tupo katika mwaka mpya na tunaanza, na leo ni siku ya kwanza. Basi ndugu zangu, niwaalike kila mmoja wetu akatengeneze utaratibu wa ratiba. Tukawe na ratiba ya majukumu, kwamba mwaka huu unaongozwa na ratiba ipi. Tukawe ni watu wa mpango kazi, kwamba kigango changu hiki cha Mawambala kwa mfano, huu mwaka tunafanya nini? Nipo ukumbi, nafanya nini kigango cha ukumbi? Mimi kama kiongozi tunafanya nini? Tupo Usokami, kama kigango cha Usokami tunaondoka na wazo lipi la kufanya mwaka huu? Isiwe tu kwamba tunaenda sawa, tunasali, tunaenda nini nini, mwaka umeisha, tumefanya nini? Ndugu zangu, tukaandae ratiba ya kazi. Wanapoandika vitabu, wao wenzetu wanaozoea kuandika vitabu hawa, wakishaandika kile kitabu vizuri, huwa wanaenda kwa mtu maalum, msomi, kwamba apitie kile kitabu na baadaye agonge muhuri kwamba kitabu hiki kimepitishwa. Inaitwa kwa wale wanaoongea Kilatini na nini, imprimatur, kwamba kitabu hiki na kichapwe sasa tayari kwa matumizi. Kinapitishwa tayari kwa matumizi. Ndugu zangu, tukaandae ratiba zetu za kazi, programu zetu za mwaka huu tufanye nini, ili programu hiyo tumpe Mungu aigonge muhuri, aipitishe, aibariki, kusudi mwisho wa mwaka huu tuseme Mungu, ulibarikia ratiba ile mwaka mwezi wa kwanza, nimetekeleza hapa na kushukuru, na mafanikio yake ni haya. Nimeshindwa hapa, Mungu naomba unisaidie nifanikiwe kwa mwaka mwingine unaokuja. Tuandae kitu cha kusema mwishoni mwa mwaka huu. Tupande leo tupate kitu cha kuvuna mwishoni mwa mwaka. Kama hujapanda leo, utavuna nini kesho? Muda huu mwanzoni kabisa mwa mwaka namna hiyo, tunaenda kupanda vitu mbalimbali, ratiba mbalimbali tunazipanda hizi, kusudi mwishoni mwa mwaka tuwe na kitu cha kumwambia Mungu, asante, nimevuna hiki kwa mwaka huu, naomba unisaidie, unibariki, na mwaka mwingine Mungu nisaidie zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mwishoni hapo namalizia kwa kufifia fifia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Baba Shemasi, tupo mbele yako leo, tumekusanyika namna hii, tunakupenda, tunakujali, tunakuheshimu. Tunakushukuru kwa zawadi yako hiyo ya wito mtakatifu. Tumekusanyika namna hii kwa uwakilishi kutoka kila kona ya parokia yetu.